Sisi ndo watoto wa Mtwara, tuna fujo. Tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28 pale Kawe, usiku wa vyuma. Sisi ndo watoto wa Mtwara, tuna fujo.
Noma yes I bana, hii hapa ni chemba nambari 1 ya stori zote za burudani pamoja na michezo ya kuitwa Lokoma TV. Behind the camera anaitwa Benny D Graphics, mimi naitwa Nadi Dadi Chari, niite Wiz na Junior. And of course niko hapa na mshikaji wangu mkali wenu. Tarehe 28 kinawaka, kinanuka, kinoma noma. Huyu mchizi hajacheza mapambano mengi ya amateur. Ni mtu ambaye amepata bahati ya kuwa kuingia kwenye professional boxing, yani hajatumia nguvu nyingi. Sijui kwa sababu tu ya kuwa karibu na mshikaji ambaye ana manage. I don't know, huyo hapa mkali wenu. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa baba.
Bana shwari?
Noma, unaongea na professional boxer hapa.
Bana we, sio poa. Bana, kwanza nilishakupa hongera ya kuwa professional boxer. Hili hapa ni pambano lako la kwanza linakuja tarehe 28. Tuna kama siku mbili tatu tu ambazo zimebaki kuelekea kwenye hilo pambano. Umejipangaje mzee?
Mi nishapigana, nishajipanga. Nishajipanga na unajua mimi mara nyingi naamini nikiwa pale ulingoni ndo naenda kufanya. So uhakika mimi naona kabisa naenda kushinda. Yaani 500% ya kushinda kwa sababu mazoezi nafanya kila siku na penyewe umekuja umenikuta mazoezini. Kwa hiyo I think and I believe naenda kushinda, na nikishinda mtakoma. Lokoma mtakoma, nitapa interview asubuhi, mchana na jioni, yani kuzungumzia tu pambano langu.
Oh, yeah.
Yeah.
Unapigana na bondia ambaye ni mzoefu na mkongwe kidogo. Tunafahamu kwamba watu ambao wameshacheza mapambano mengi, wana experience zaidi yako, mara nyingi wanakuwa ni mabondia wagumu sana kukabiliana nao. Unaliona hilo? Unauona ugumu ambao utakutana nao kwenye ring?
Ngumi zinaumiza. Ngumi utakayokutana naye yote unapigana naye. Mimi naamini mi nimecheza amacha. Mimi nimecheza amacha mapambano manne. Amacha zangu mimi nilikuwa ya Koi ile mimi nilichukulia kama amacha, mimi na Koi.
Bwana we, acha kutuzingua.
Mimi na Yusufu Mlela ile ya amacha kwangu mimi. Mimi na Jicho la Kale amacha, mimi na Yusufu Mlela tena amacha. Kwa hiyo mimi amacha zangu nimecheza nne kabisa zinanitosha kabisa kwa professional boxing. Naenda kupigana naye ni mtu ambaye namheshimu. Ngumi ni mchezo ambao mimi naomba Mungu nishinde, naye naomba Mungu ashinde. Kwa hiyo likitokea la kutokea nitasema alhamdulillah, lakini plani zangu mimi nishinde. Kitokea nimeshinda nitafurahi zaidi, ila ikitokea nimepigwa nitacheka kweli kweli.
Natamani kufahamu vile ambavyo umejiandaa kwa sababu mkali, mimi nimeshuhudia mapambano yako hayo yote manne ambayo unaona ni ya amateurs, ambao mimi nafikiri hayakuwa mapambano ya amateur.
Ya amacha.
Ulikuwa unatumia vichwa, ulikuwa unatumia sometimes mateke, ile ni kickboxing.
Ndio amacha huo.
Nafikiri this time around umekuwa boxer.
Yeah.
Tuhakikishie kwamba hilo haliwezi kutokea tena.
Ila haiwezi kutokea kwa sababu sasa nishakuwa professional. Pale ndipo amacha. Kwa sababu niko professional. Kwa professional nimeelekezwa jinsi ya kufanya, ngumi inabidi kupiga wapi hadi wapi, huko hapo ruhusiwi, mateke haruhusiwi. Kwa hiyo na ni pambano ambalo nikifanya vizuri naenda kwenye boxing record, nikifanya vibaya naenda kwenye boxing record. So sitaki, mimi mara nyingi nasema sitaki boxing record yangu iharibike. Mimi natamani Mungu ajalie mpaka nafikisha pambano 20 bro. Yaani sijapoteza, natamani na pambano la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kwa hiyo nitakuwa very serious.
Oh yeah.
Yaani mtapata burudani, mtafurahi, lakini serious utakuwepo.
Oh yeah.
Yeah.
Style ya mkali wenu ni ipi? Tunafahamu kwamba kuna mabondia ambao wana style yao. Kwa mfano kuna nani Mchanja yule?
Haidari Mchanja.
Achana na Haidari, Haidari si yule wa Gongo la Mboto. Kuna Mchanja na Mchanjo ujue. Kuna yule Mchanjo anakuwaga stubborn kidogo kwenye ring, lakini pia ukimwangalia yani ana mbwembwe, you see, alafu ukimwangalia kama Bona Bucha ni mtu ambaye akipigana pia una enjoy kumwangalia.
Stubbornness. Unabucha. Unajua yeah.
Mwakinyo ni mtu ambaye anaweza akakuachia tumbo ukapiga, yeah man, yani mstahimilivu. Kila mtu ana style yake. Mkali style yake ni ipi?
Mimi style yangu mchanganyiko. Mimi napiga mchanganyo. Yaani kwa sababu mpaka dakika hii sina style ambayo sasa style yangu itakuwa hii, kwa sababu sijajua ndio pambano langu la kwanza. Lakini nitapata style yangu official hiyo tarehe siku ya tarehe 28. Nitaangalia kuna upiganaji wa tofauti tofauti, kuna puncher, kuna counter, kuna kuingia na ndani, kuna kutoka, kuna kuzunguka round, kuna kuleta mbwembwe. Hiyo pia inaangalia unapigana na bondia gani. So inaangalika. Mfano kama mtu kama mimi nikipiga bana natoa kiduku kwa mfano, natoa kiduku anaweka gadi hapa afu anakuja tu. Mtu kama yule utaka kwenda kuja mtauana. Kwa mtu kama unapiga unakimbia, unapiga unakimbia, unapiga unakimbia. Kwa hiyo ukutana mtu kama Bona Bucha, uchezaji wake ule kuna maili unaweza mkacheza wote vile au anapiga anaingia anapiga zote inawezekana. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mchezo rasmi huu, ila nitakuwa nabadilika kutokana na mpinzani. Hata mimi naangalia sana, namuangalia sana mtu kama Davis, Gervonta Davis yule. Yeye ni mtu ambaye Anapigana kutokana na mpinzani wake anakujaje. Mpinzani wake akiwa anakimbia kimbia, yeye anakimbia na kufuata. Mpinzani wake akiwa anakuja kufuata anakimbia. Hiyo ndio itakuwa, I think hiyo ndio itakuwa bondia mzuri sana. Mimi sitaki kuwa na mchezo mmoja tu kwamba mchezo wangu mimi utakuwa huu tu. Sitaki kuwa hivyo kabisa.
Yeah.
Nataka kuwa nabadilika mchezo, nabadilisha mchezo kutokana na mpinzani wangu, kutokana na opponent wangu. Hicho huo ndio utakuwa upiganaji wangu sana sana sana.
Oh, yeah. Kuna ma orthodox fighters pamoja na southpaw, wale wanatanguliza miguu ya kushoto na ya kulia. Wewe ni fighter ambaye unatumia mfumo gani?
Mimi nakaa miwili kwa pamoja, mimi yani nakaa hivi yani. Yaani mimi niko tofauti. Wengine sasa kulia na wengine kushoto mbele.
Yeah.
Mimi nakaa kwa pamoja tapa, mimi nikikaa hivi.
Ah, sasa mkali, tulia kwanza. Wait.
Ngoja mfanye. Mimi wewe unakaa sijui hivi, sijui hivi, mimi nakaa hivi. Nikikaa hivi hautoki hapa.
Wewe kwambia, unajua ma MC vile ambavyo wanatangaza mabondia pale, wanasema kwamba huyu anapigana style ya orthodox au anapigana southpaw, hawasemi kwamba anapigana style ya miguu yote.
Mimi I think watanitangaza Southpaw kwa sababu mara nyingi nakamgua mbele mbele sana.
Yeah.
Kwa huku.
Okay. Tunajua mabondia wamekuwa na safari nyingi sana za nje ya nchi. Ukifanya vizuri hapa ndani utapata tu fight ya nje ya nchi. Ni kitu ambacho nakitamani.
Hiyo ndio target hiyo. Wafika siku nyingine mkali wenu kapigwa na mzungu la. Uje kupigwa nitapigwa tuna mzungu lakini nimepigwa na mzungu. Uje kupigwa na mbongo zako dharau. Lakini kupiga mkali bwana kaenda Ulaya. Oya. Mkali kaenda Ulaya kupigana, vipi balo lake? Kapiga bwana KO raundi ya 6 sio mbaya. Lakini kuliko mkali kapigwa pambano la kwanza na kina ajibu sio atakuwa dharau. Takaza.
Ajibu namchukulia poa sana.
Asimchukue poa ni mkongo sasa mpachi kupigana na Nasibu. Wewe sana Nasibu unaweza kupigana naye. Lakini na kupigana naye kwa ni CV, kwa nikipigana nikimpiga ajibu kesho nitamtaka Nasibu.
Oh, yeah. Ni bondia gani ambaye ana title hapa Bongo natamani kupigana naye?
Natamani kupiga na bondia yoyote mimi bwana sijaga kupigana kwa sababu tu nipigana. Mimi unajua kwa sababu ya hela mwanangu. Mimi nawaza sana hela. Mimi kijana ambaye napambana, sijafikisha hata miaka 40, sijafikisha hata miaka 30. Kwa hiyo natamani ndoto zangu nikifikisha umri fulani niwe na tajiri. Yaani kama Diamond ndoto zake kwa tajiri namba moja duniani, Diamond alisema, mimi ndoto zangu kwa tajiri namba moja Afrika.
Oh, yeah.
Najua duniani siwezi. Duniani uongo. Ila mimi natamani kwa tajiri namba moja Afrika. Hiyo ndio ndoto yangu. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa watu ambao wanaweza kusababisha nikawa tajiri namba moja Afrika inawezekana. Ndio ndoto zangu, ndio maana mara nimechekesha. Na kwenye ngumi kunishinda naenda kufanya kucheza basketball. Basketball ukinishinda naenda vikapu au tennis. Yaani michezo yote nataka niifanye kweli kweli.
Okay.
Yeah, hii nikizeeka hata msiba wangu waje wacheza tennis, waje wacheza mpira, yaani waje ma comedians waje.
Kwa weight yako unapigana na mabondia gani ambao wapo kwenye same level na wewe ambao unaweza ukacheza nao kwa hapa Tanzania?
Mimi naweza uzito wangu naweza kushusha na kupanda. Mfano niko na kilo 86 wakati wa kawaida tunaanza. Niko na lakini nikamwambia acha ujinga, 86 kupigana kilo 86 kwa sababu nimeshuka naenda kupima pale na kilo 65. Kwa hiyo kilo 65 napigana yeyote, sio kina Nasibu au kina Juma Choki, sio kina Ajibu, sio. Baada hapo nikimaliza hapo nataka niende hadi uzito wa kilo 72 na natafuta kina Mwakinyo, napiga piga kina Mwakinyo, kutoka hapo nitajipandisha hadi kina 76 huku wakina Dula Mbabe na napiga afu narudi kwenye kilo 53 huku.
Yeah.
Bantam wao. Na yani nataka nipande nishuke nipande na nini sieleweki.
Okay.
Yeah.
Boxing ni mchezo ambao ni mchezo kama mchezo mingine, kama vile football ambavyo tunaiona, right? Na tunaona watu wanatengenezwa wakiwa kuwa maboxers wakiwa wadogo kabisa. Ni mtu anaingia academy kuanzia akiwa mdogo, lakini wewe umeanza ngumi hivi hivi ukiwa tayari umekomaa yani.
Zeni.
Hauhisi kama inaweza kukuletea shida?
Ah, hamna, mimi analetea shida. Hawezi jua, mimi nimekwambia bado hawezi jua mimi zamani niko nani mpaka ngumi haihitaji uoga na mimi uoga sijajaliwa, so huwezi jua. Na mimi sio kama nataka nicheze ngumi miaka 30 40. Mimi nina target nataka nicheze ngumi miaka kadhaa tu, miaka hata mitano tu tap. Nipate bilioni 10 tap, afu nakausha. Naingia kwenye tennis napiga miaka yangu mitatu napata bilioni 30, yani hiyo ndio plan.
Oh yeah.
Ya, ila kitokea mtu kaja hapa sasa bwana mkali nakupa milioni 100, pigana na Mwakinyo hata sasa hivi, au bwana milioni 300 hii pigana tena toa kiduku, anapigana anashinda mtu amini.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna hizi story ambazo zinakujaga, watu wanasema kwamba mabondia kwa mfano wale wa zamani ambao tulikuwa tunawaangalia kina Mike Tyson, mabondia wengi ambao kina labda Lennox Lewis, akili zao haziko vizuri kutokana na makonde ambao walikuwa wanapokea huko ujanani. Hii haikuogopeshi kuona labda kwamba sio mchezo mzuri umeuchagua?
Mimi sijapigana lakini akili zangu hazipo sawa. Kwa hiyo kawaida. Yaani hiyo kawaida. Kawaida to me, I don't know. Lakini Mike Tyson inawezekana akasema yuko sawa lakini ana hela. Yaani ukiwa una hela hata kama uko sawa unaonekana tu uko sawa.
Okay.
Ujue hela ndio kila kitu katika ulimwengu wa kisasa mwanangu. Hata kama uko sawa unanyenyekewa na watu ambao wako sawa. Mtu ukiwa na hela mwanangu, umefika darasa la 7 lakini unaweza kumwajiri mtu ambaye kafika chuo na degree na PhD. Hela ndo akili. Achana na akili za nini? Harmonize leo ana akili vizuri, lakini akiwa na hela wote mnamsujudia. Namuona ana akili yule.
Harmonize kumbe akili hana.
Hayupo sawa yule.
Alright. Hivi ni ndoto ya kila bondia kupigana main card?
Mimi hapa mimi sipendi kupigana main card. Sipendi kuwa main card. Hicho ndio kitu ambacho sipendi. Mimi natamani kwa sababu main card maana yake anaanza pambano mengine afu ndo unafuatia wa mwisho. I don't like that shit. Mimi napendaga niwe wa kwanza kwenye bondia. Kwa sababu yani ni wa kwanza ni kuanza, kwa sababu ukikaa hivi mwanangu, mwanao anapigana, tap kashinda.
Utangulizi.
Mwingine kashinda, wewe unasema Mungu wangu mimi ningepoteza. Sipendi, bora nianze nikianza. Kama ningepiga ningepiga, nikishinda nimeshinda. Kwa main card sipendi. Ingawa mara nyingi wanaikaga kama pambano la pili kutoka mwishoni na bahati hiyo, lakini mara nyingi napendaga tu nianze nimalize basi.
Okay. Wewe una kofia mbili, of course ni bondia lakini ni comedian, ni mwigizaji pia.
Hiyo ndio professional yangu, comedian. Anza kwanza comedian afu ndo ngumi nafuata.
Alright.
Comedy ndo first priority yangu.
Okay. Na umekuwa ukifanya vitu tofauti tofauti kwenye upande huo wa kuchekesha, sawa eh? Umekuwa ukipita baadhi ya wasanii kuzungumza vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza, lakini kuna kipindi ulikujaga na staili yako moja ile ya kuongea maneno mengi na mshikaji wako.
Watu wa Mtwara ile.
Ile ilienda sana, ilikuwa nzuri sana, lakini mwisho wa siku ilikuja ikapotea.
Alisafiri ndo karudi jana, alisafiri. Yeye unajua anasomaga nje. Kwa hiyo mara nyingi anasafiri ndaga nje huko, wewe akishua kidogo kwa maisha mazuri alichanganya. Kwa akaendaga huko, kwa natulia sasa kufanya na mtu yoyote, lakini nzuri kaja, tukafanya tena tukaendelea maisha mengine yakaendelea. Kwa sababu sometimes ukifanya kitu kimoja mfululizo watu wanakukopi na kupaste, wanakukalili. Kwa hiyo unafanya unapumzisha.
Ile watu wameshindwa kukopi kabisa ile.
No leo unakopi vipi maana kukalili mnatumia usiku mzima mnakopi, asubuhi mnashoot tena kumaliza.
Nilikuwa nataka nikuulize hilo swali kwamba inakuwaje hivi yale maneno inakuwaje mpaka mnaongea sawa alafu mnaongea haraka haraka. Mimi nataka yupo hapa mshikaji bana, kidogo mfanye kuhusiana na pambano lenu hili.
Sasa hivi unaona pengine mpasiki ndo anakalili mpaka amalize kukalili, sio masiara, ndo maneno yale. Kwa hiyo tukufanya matatu tukafanya kwa sababu gani?
Hebu tujaribu kidogo bana, ile mimi naipenda sana. Please naomba mnipe kwa ajili yangu. Ile style kiukweli mimi naipenda sana. And of course ile ni inaitwa uncopyable, haikopiki au sio bana? Watu wameshindwa kukopi kabisa ile. Yale maneno kwanza huwa mnayaandaa kabla ya kusema au inatokeaga tu?
Naandaa sasa kuna kile ambacho kiandaliwa ndugu yangu. Sababu pengine nakwambia na script.
Oh yeah.
Nimpa maneno, unaona maneno yalivyokuwa mengi haya. Ni maneno mengi sana haya.
Da, noma sana.
Mpaka kalili maana yake ndo nachapa, kwa ni kitu fulani kigumu sana.
Okay. Hebu nipigieni moja alafu utaniambia ile idea nani alileta.
Tutumie makelele mengi lakini wake sio office kuna wazungu.
Okay.
Sasa 1 2 3.
Sisi ndo watoto wa Mtwara tuna fujo tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28 pale Kawe, usiku wa vyuma. Sisi ndo watoto wa Mtwara tuna fujo.
Noma.